Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Tunapotafakari kuzikwa kaburini, kipindi hiki cha Kwaresma ni mahususi kutafakari jambo hili. Tunazika nini kaburini? Ni nini kinakufa ili kizikwe na kiibuke kipya siku ya Pasaka? Ni yapi ninayojinyima? Ni yapi ambayo nayatolea sadaka yafe kabisa? Au ni tabia zipi mbaya? Ni mazoea gani mabaya? Niazike kaburini, ili Kristo atakapotoka kaburini nitoke pamoja naye, iwe Pasaka yangu, Pasaka ya kweli. E Yesu, ulipozikwa kaburini, uchungu usio kifani uliendelea kuchoma watu walioandamana nawe, mama yako, wanawake kadhaa, wanafunzi wako, pamoja na wale wote wenye mapenzi mema. Baada ya siku tatu ulifufuka kuonesha ushindi dhidi ya mwovu. Hivyo utanifundisha na mimi hasa kipindi hiki cha Kwaresma kuwa kifo hakina sauti ya mwisho, bali ni daraja la kufika kwa Baba mbinguni. Niwe tayari kufa mara nyingi kwa yale ambayo yanapaswa kufa ndani mwangu, lakini pia kuwa tayari kufa ili nizikwe nifufuke nawe. Bwana Yesu, baada ya ufufuko wako tunashuhudia jumuiya mpya ya waamini ikianzishwa huko Yerusalemu, jumuiya iliyojaa upendo, amani na umoja. Basi tunaziombea jumuiya zetu na jamii kwa ujumla kuongozwa na fadhila ya upendo kwa ajili ya uzima wa milele. Baba yetu, jina lako ufalme wako, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.